Akija kwako anakukuta huna ng'ombe ama una ng'ombe lakini unaifunga hovyo hovyo. Atakwambia mimi nitakuja hata kesho. Msichana wangu, kumbe huna kivuli cha ng'ombe. Anaenda kukata ile miti ile anaenda kukata miti ile kama hivi kwenu usikungu, ataenda toe miti ya huko Kungu ya ukoo wenu aje akupatie apande na awambie ufunge pale pale ng'ombe. Sio, unanielewa? Na najua mimi nimejifundisha na nimefundishwa mambo mengi sana na Mungu, na ikiwa kuna mambo inatakikana ile wa jamaa atakuja kupaka pale pale kwa ile miti karibu na ng'ombe, azungumze maneno tell them kwa ifunga aha, lakini mwako na deni, mefunga hii ng'ombe hapa, lakini kuna deni, kwa sababu hii zile kufuga ilikuwa kila mwezi mnachinja mbuzi kwa ile madhabahu ile ya kufuga, na mwezi wa nne mbuzi ng'ombe, sio ng'ombe kubwa, na mwezi wa nane kabila zote za kufuga, hata kama ni mzungu, hata kama ni nani, kuna dawa ilikuwa inapatiwaga ng'ombe, nanipata. Alafu pamoja na wale wachungaji wanachunga, na kuna ile ukisoma Biblia hii kitu si ati ilianza jana. Unaona Yakobo alienda kuchunga kwa nani? Kwa mjomba wake. Basi kulikuwa na madhabahu ile, unapewa ng'ombe nyeusi, ikimaliza mwezi mmoja kwenda kuiangalia si nyeusi, imebadilishwa rangi. Bwana asifiwe sana. Unanipata? Sasa saa hii watu walienda makanisani, makanisa ni nzuri sana, lakini yale maagano yaliyowekwa ya kufuga ng'ombe, saa hii watu wanafuga na unapopiga faya ndio ng'ombe zinazidi kufa. Unapoomba kanisani, unapopeleka sijui fungu la kumi kwa kanisa kwa ajili ya zile ng'ombe, zile ng'ombe ndio zinazidi kumi. Kwa sababu gani? Unajua maana yake? Kwa sababu yale madhabahu yaliyokuwa ya wale wazee mpaka we disconnect. Maana ile ilikuwa ndio ilikuwa nachunga ng'ombe, ile ndio ilikuwa na mambo matatu: inachunga ng'ombe, inachunga waizi, mambo matatu eh. Inachunga waizi, inachunga ng'ombe, inachunga waizi na inachunga yale madhabahu. Ilikuwa ile madhabahu ya Kitaita ya ng'ombe pamoja na Wakamba wetu ilikuwa ni ya utakatifu. Sio kama mnanipata eh? Mnanielewa hapo? Lakini ni ya utakatifu. Pale ng'ombe zilikuwa zinafugwa, kulikuwa hakuna tongozi. Wewe kwa nini wale wewe unanipata? Lakini siku hizi ndio mwana wache iko ndio kwenda kama ng'ombe, maziwa imepotea. Sasa mpaka yale madhabahu ya zamani ivunjwe, bila hivyo hakuna. Na ndiposa mnalalamika, mpaka mnaenda kutuleta ng'ombe kutoka huko sehemu za Molo, ati ndio tuko na maziwa. Ndio iko na maziwa, lakini kikucha yale madhabahu ya Kitaita haiwezi kukubali ile madhabahu ile ng'ombe ikae na maziwa, eh? Sasa alafu madhabahu ya Kitaita wanawake walikuwa hawakamui ng'ombe, lakini angu bwana ukaso, Bwana asifiwe, imeisha msalabani. Sasa kwa nini ukikamua inaisha maziwa? Ama mami unasemaje? Basi hata eh? Lakini inatoa maziwa, inatoa maziwa kabisa, lakini inatoka maziwa vile inatakiwa. Maanake unaleta kutoka huko nini Nyandarua ni ya lita 18 na ikikuja hapa natoa 10, nane zimeenda wapi?
Apostle, umesema ukweli, mimi nakamua ng'ombe wangu na kijana akikamua asubuhi anaweza toa kama lita 4.5 ama 5, lakini mimi nikikamua anatoa 2.5 jioni. Asubuhi akitoa 5, mimi natoa 3 na robo.
Sasa kwa hivyo zile ng'ombe zenu zilikuwa zinachungwa na mlinzi.
Hata mahali tumenunua hapo tumejengea, nasikia hapo kulikuwa ni kwa ng'ombe, ng'ombe ndio zilikuwa zinafugwa watu. Sasa baadaye wakaja kuhamishwa wakauziwa hapo matairi.
Kuondoa. Sasa yale madhabahu ya kufuga, ambapo kuna mama moja leo hajakuja, lakini nilipofundisha namna, kumbe alikuwa nchika ndo mkono mkindo ng'ombe eh? Sasa alivunjwa mkono na ng'ombe. Nilienda kufundisha mambo hii ya madhabahu huko Beruga. Ni mzee kiasi, mimi ni kama mdogo, wenye mpinga namwita kama baba. Yule mama akaamka akasema, haleluya, wacha niulize, wacha nizungumze jamani. Sema mama, hata kuna shida. Unajua kumbe huyu babako ndo hajanipatia ng'ombe. Hakuna siku nimeshawahi kukamua ng'ombe yake. Hata aende alale kwa matanga, amechelewa, haikamuliwi na mtu. Aini ni mzee kwa makamo, ni kama baba ako anaelekea 100, lakini ako na nguvu. Nanipata? Sasa yeye alisimamisha ile madhabahu ya kizama kwake, ng'ombe zake hazishikwi na wanawake. Ndio amekuwa ni mzee anabeba, lakini Mungu amemjalia nguvu, yeye ndio anakamua, ndio anabeba manyasi na ndio anaituza. Akienda akilala kwa matanga, pengine kwa matanga, na ng'ombe imechelewa kukamuliwa, haikamuliwi, haigusi na mtu, anachunga sheria. Sio mama. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima madhabahu zile za zamani, unanipata sasa, mpaka ya nyamaze ndio uweke madhabahu ya Mungu. Kisha weka madhabahu ya Mungu, ndio unaona baraka zinakuja. Amen. Na ndipo unaona vile kwa madhabahu anashikana watu. Unajua ndio hii maswali. Hiyo madhabahu kwa nini inavunjwa kila siku? Hiyo madhabahu inavunjwa kila siku bila kufundishwa neno la Mungu. Siku moja nilikuwa ni juzi tu nilikuwa nazungumza. Kawaambia unajua saa hii watu wametaka yaani kuchallenge Mungu na watu wenyewe wanajichallenge. Unanipata? Madhabahu imekukula, imekumaliza. Umezunguka ukivunjiwa na huyu kwanza kabla ai mama naona wewe uko na shida ya madhabahu. Ai hata hizi mbuzi mbili zilikufa. Hiyo ni madhabahu mama. Sasa tunataka kuja kwa kuvunja. Kitu cha kwanza saa hii wamefundishwa tutajitayarisha na nini? Bahasha 3,000 tubomoe, alafu 3,000, lakini msiweke pamoja, mweke kando kando. Kupumbazwa na mshumaa, muweke mshumaa 12 blue red, maana hiyo mama, hiyo madhabahu zenu ni ngumu, mtakuja mvunjiwe. Mimi nikauliza huyo dadangu na shemega, sasa hivyo mlisomewa neno hai efunga masutu na nikalombelo na nikameria na nikafunya na jamaa kale kakumba mfukoni na ukae na akatuambia tena hata hii madhabahu kuna madhabahu iko Mgange tunaenda kuvunja huko. Sasa nikahesabu kuzunguka kote anaweza kupata hata 30,000. Sasa nizunguka kwa hiyo ukoo ati walikuwa wanakulishwa ng'ombe, mmepona? Hai. Sinajua mimi hata shemegi nimejiuzulu, hata nimenyosha mkono, siwezi nikafuga. Hata hivi kuna ingine lakini nimepatiwa imeshikwa na kijana wangu ndio tuone itaka. Sasa sisi utanivunjia sasa hivi uambia hai. Mimi nimekuja niwasalimie ninapita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu haiwezi kuvunjika bila neno. Yesu akasemaje? Utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini?
Nakuweka huru.
Inakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Pesa siyo itakuweka huru.
Ni neno. Haleluya. Ni neno. Jana nilishinda na watu hapa. Walinifahamia hapa kuja kunasikia watu wanaomba kanisani hapa. Maana hapa kuna shindaga wazi. Hata nilikuwa nataka kubadilisha nguo niende Mwatate. Watu wana nao. Nimewacha redio hapa ikizungumza na nini? Kufika kumejaa hapa. Mafuma hapa. Mamgamboni. Aha. Na wewe mzee, ai, mimi nilikuwa hapa juzi. Mimi naacha shukuru, nimekuja kushukuru, nimepona kabisa. Kuna kitu nilikuwa ninataka kukuambia lakini nikaogopa, nikaona kwa sababu tumeomba, nimeamini. Nilikuwa kila siku usiku nafukuzwa na ng'ombe. Paka nang'ang'ana naye kabisa. Alikuwa amekuja na bibi yake. Hoyu ndio wako kwa mbanga ndio he. Karibu nikuomage. Sasa kile ndio mwana kunywa yake. Hata mwambie alikuwa anapambana na ng'ombe iko na pembe kubwa za Kimasai, ng'ombe za Kimasai. Kutoka umeomba siku ile hiyo kitu sahi yako. Hakuna. Aha. Mwingine na oho, hayo kitu nashukuru nimepona. Na oho mama umekujaje? Umekuja unataka nini? Nikamzungumzia mambo ya madhabahu, akasema sasa unajua nini? Vile unasema mtu aote kwao kila siku. Halo? Kila siku. Lakini sasa si ati ako nje huko. Ako kwa nyumba. Alafu kuna mtu kila siku atakuwa ni halalagi. Kila siku mtu anang'ang'ana kufungua mlango wa mto. Hebu niambie, umeolewa kama Mrang'a, alafu kuna mtu kila siku anakung'ang'ania akutoe kwa nyumba. Wewe utapata baraka kweli? Sasa nikamuuliza mama, hata kwani kuna shida kubwa sana eh. Sasa hapa tunarudi university. Nani alianza kakutongoza kwanza? Mimi nilipata, nilikuwa kwa shule nikapata mimba. Oho, alafu nilipopata mimba nilikuwa mdogo, hata sijui mambo ya kuolewa. Mzee mwingine akakuja igosi kabisa, akamwambia mzee ndio alienda na hiyo nyota ya kuolewa, na ndio anakujaga kwa boma kila siku, watitika mnyango iko natetemeshwa mpaka mnyango, mpaka nyumba iteteme, na washtuka kindo ilonyo na wandang'ang'ana na kuvuta nini mameza na kuwekelea mpaka wanaona mguu ndio huyu umeingia, anaamuka na ng'ang'ana wala ng'ang'ana che mpaka siku nne. Hebu kaka asubuhi, kiamka asubuhi amechoka hata haendi kwa shamba. Sasa hiyo nitaifanyaje? Amwambia tuna disconnect tu saa hii hata hakuna. Sasa tulipoomba nasema mwambie niliwabuku tarehe 5 deliverance. Kasema hata hiyo tarehe 5 hatungojei. Tukaenda muujiza. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu, hebu niambie ndoto kama hizo, kama pale utafundishwa hakuna. Tuvunje dada, navunja usiku wala ng'ang'ana na mnyango che mpaka asubuhi. Sema mama. Sasa ni wewe mwenyewe mpaka usikize mafundisho. Ukishasikia mafundisho, hata ni kitu kidogo, ni kitu ya kukata tu, imeenda, imeenda, imeenda. Kama ni pesa zilikuwa hazikai kwa mfuko, pesa zinaanza kufanya nini? Kusimama. Sema nyinaona nini? Nyina ule unaogaje? Wewe atu tuko na dada mwingine hapa kutoka Thika. Hata si Thika, ni Murang'a. Tuko na watu wa Murang'a. Urauga atia? Tutusalimie.
Bwana asifiwe. Majina ni Mama Kariuki ama Joyce Maina. Mimi Nimetoka Thika, si Murang'a.
Oh. Bwana, na mababa wako wapi?
Watoto wako nyumbani.
Bwana asifiwe sana. Unasomaga kanisa gani?
Soma kanisa inaitwa New Emmanuel.
Ni Emmanuel. Sasa hii ni Emmanuel yenu hii ama ni roho yao hivyo? Wacha uendelee na manini. Unajua sasa nikikudisconnect kwa New Emmanuel hamtasikizana na wao. Ni Emmanuel ilitoka wapi? Kwa Galilaya ama kwa Jordan?
Nilikuta ikiitwa hivi.
Eh. Ile ni nzuri sana, lakini kuna vitu zingine za madoido. Sasa mpaka mkubaliane na hizo madoido muondoe. Ile natunga ndio wenyewe. Eh. Nimeijua mimi, nimekaa huko, nimekaa na hawa watu. Nyinyi Padri Mathayo, nyinyi, si ndio hiyo? Alafu, we Mungu ni mwema. Yes. Eh? Mimi nimekaa na hawa watu wazuri, lakini kwa kuimba mainaga taakorino, hata ngoma iko hapa kama nataka kuipiga. Bwana asifiwe sana. Ni uzuri kwa sababu huwa ninapenda hiyo huduma, wanafundisha mambo ya utakatifu, nanipata ingawa hiyo walijichagua wanaweza zunguka hapa mpaka mshangae, na kama uko na mambo yako huwezi kuingia kwa hiyo kanisa lao. Unanipata mama nani, mama Mwashikani? Ukiwa na mambo yako huwezi kuingia kwa hiyo kanisa. Kwanza wakishaimba na waanze kuomba sasa, na nabii azunguke, wanapenda nguo mrefu sana, azunguke, maana hapa wanafungaga nini nitoe hawa ni zile nini nguo za zile za kuvuta hivi na uzi marinda ile ndogo ndogo. Sasa ikishaingia hapa alafu iko kubwa hivi ile nabii wao sasa akiwa yes mpaka ikuje wewe. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kumtafuta Mungu na ni vizuri kumwelewa Mungu. Twende kwa Biblia. Twende katika kitabu cha Joshua, nafikiri ni Joshua 6, utanisomea hapo. Kabla mimi nitasahau. Sawa. Unikumbushe, kuna matangazo yalitumwa na sub-chief ya watu wa Basari. Fungua kitabu cha Joshua 7 kuanzia hapo moja. Wale wenye kuandika Joshua 7.
Nitasoma Joshua 7 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila la Yuda, Alitwaa baadhi ya vitu vilivyoweka wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki na Betheli. Akawaambia akisema, "Pandeni juu mkaipeleleze nchi." Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, "Wasiende watu wowote, ila waende watu kama 2,000 3 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu." Basi watu wakaenda huko wakapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu. Wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi kichwani mwao. Yoshua akasema, "Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi tungalikaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watauzingira na kulifuta jina letu katika nchi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo nataka tujifundishe hapo. Watu wa Mungu sahii wanaumia kwa sababu gani? Hapa Biblia inasema kwamba Waisraeli walifanya dhambi. Haleluya. Watu wanatafuta Mungu lakini wako katika dhambi. Haleluya. Hata unaposikia haya madhabahu watu wanavunja, watu wanaenda wanavunja madhabahu lakini wanabaki pale pale. Halo?
Halo?
Sasa hakuna mapepo inaweza ikaenda. Biblia inasema kwamba Waisraeli wakatumwa kwenda kuangalia, kwenda kucheki nchi ya kupigana. Na wakaenda wakajipanga, wakaenda wakaangalia, wakaona hawa watu ni wachache, hatuwezi enda watu wengi. Biblia inasema wakasema, wakaja wakatoa ripoti kwamba tusiende watu wengi, tuma watu wachache tu, tuma wainjilisti wachache waende wahubiri tu, hapo hakuna watu, watu watapona, watu watafukuzwa mapepo na tutarudi salama. Lakini ukichunguza neno la Mungu linasema wao walienda, lakini tayari walikuwa wamekosana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Watu wanaenda mbinguni lakini wamekosana na Mungu. Wanaanza kulalamika, kwa nini hii, kwa nini hii, kwa nini hii? Biblia inasema kwamba walipoenda kuanza vita, maanake Mungu hakuwa pamoja na wao. Ingawa walijiita watu wa Mungu, lakini hawakuwa na Mungu. Hakuna Mungu angeweza kuwapigania. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa nazungumza wale watu nilikuwa na wao hapa jana, nikawauliza maswali, na nilipouliza maswali wengine wakaanza hai, nikauliza dada mwingine ambaye ninamfahamu, hai tama ukana sukari na ukana pressure. Mimi nikamweleza kitu moja, kawaambia unajua shida ambayo saa hii kanisa limeenda likafika kule kwenda kupigana na ama kufukuza mapepo haina shida. Halo?
Halo?
Haina.
Shida.
Lakini huyu mtu anaenda kupigana na mapepo, yeye mwenyewe ako na mapepo. Huyu mtu hajaokoka.
Na siku moja nilikuwa nafundisha hapa kanisa, nikamwambia mtu unaenda kuombea mtu ako na sukari na ako na pressure. Haleluya.
Amen.
Na wewe unajua huna, na wewe umetenda dhambi mbele za Bwana. Sasa ukienda kuombea ile sukari inakuja kwako, yule mtu atapona, atakuwa akikusifu, fulani anafungua watu, niko na pressure na sukari lakini utasikia yule mwenye alikuombea ako chini na pressure. Ha? Yeah? Siku moja nilikuwa nafundisha hapa kanisa, nikamwambia angalia wale watu wote wanaombea vijibonyani wanajifanyaga ni mahuduma, pressure na sukari, napata. Na wale wengine walikuwa na mabwana wamekataa mabwana, maana ataenda aombee ndoa ya mtu. Kwa mfano, mnapendana, hamsikizani na bwana, napata. Sasa yule atakayekuombea wale watu wa huduma, akikuombea ile roho ya kupatana na ya kukataa bwana ama ya kukataliwa na bwana inaenda kwake. Unapata? Akifika kwa boma, si ni mhuduma, itaanza ile ile nakwambia no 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 no, ubavu, no ubavu, no ubavu, hii no no, hivyo anakataa bwana. Yule ambaye aliombewa ndoa yake ni mbaya, wamekuwa na upendo moja. Hata saa ingine bwana anaenda kumchotea maji, lakini kwake sasa hakuna. Wewe niangalia, mimi nakufundisha nikueleze jinsi hao watu wanateswa na hizi nini.
Ni kweli.
Na ukimwambia wewe hujatosha mambo ya kufukuza mapepo. Alafu siku moja nilikuwa naambia watu hapa, ile huduma Mungu amenipatia huduma ya mizimu. Sio unanipata? Mizimu ni maroho ya mtu, unaweza kumwona ni mtu ako na miaka 20 lakini anabeba roho ya mtu wa miaka 90. Unanipata? Unaweza kuwa na mtoto wa miaka 9 lakini anabeba roho ya babu yake ya miaka 70. Mambo yale ambayo atakayokuambia wewe mwenyewe utashangaa. Maana si yeye, ni somo yake. Halo?
Halo.
Na tulikuwa nazungumza na kijana wangu kamweleza, unajua saa hii kama watu hataelewa hii huduma ni ngumu. Unaweza ukazungumza na mtu lakini mtu ako mambo gani? Ako mwili na roho na nini na nafsi. Unaweza ukazungumza na mtu kama ni biashara, na hivyo unazungumza na mizimu, si mtu yule mwenyewe. Na pale ulikuwa unaenda kufungua biashara, kesho yake utamkuta kwa hiyo biashara. Unapata? Hata ndiposa unaonaga wasichana wanalia ati ni best friend. Haya, unajua lakini lazima siwezi kukuficha, manake wewe hakuna chochote tunafichana. Yule jamaa amenipenda kabisa. Hata hivi wiki ijayo Jumanne tutaenda kupigwa picha. Wewe kabla ya Jumanne haijafika
Amekutangulia.
amekutangulia, amepigana picha na amekutumia. Hivyo basi imeisha hivyo. Tulitangaza mwenyewe. Unapata? Mimi nataka niwaambie mambo. Siku moja hati mambo ya inaitwa nini? Hii ya baraza baraza hizi zinasaidia. Dada moja akaamka. Women dada wa maendeleo. Dada, peke dada.
Wadada na wandugu, msiwe mkisemaga hata kama bwanako anakujaga saa 3 usiku, usiwe ukisema. Hiyo ni siri yako na boma yako. Haya, mama mwingine akasema, "Yes, kwani sasa hata kama bwanangu anakujaga saa 6 usiku, nikose kumwambia jirani yangu kwamba bwanangu anachelewa?" Ha? Bwana asifiwe sana. Na unajua huyo dada bwanake ni mhubiri. Hai, kanisani. Lakini dada navyo kendu na mtu kwa mtu kwa bwana tamwamba, ndugu amechelewa, anakujaga hata saa 7 kutoka kwa maombi. Oh. Kuna ndugu naye hapa Mansolo anasema, "Sasa kutoka hizo saa 12 mpaka saa 7. Nikienda hapa kutoka saa 1 mpaka saa 3:30, si nitakuwa nimepata kitu na niondoke." Kwani zikana, mimi nakwambia. Kwani dada alipotoka, ameshuhudia, dada ametoka, dada, kwa nataka nikuone. Kwa ile maneno umeshuhudia ni kweli? Kwanza nilikuwa hata siku hizi. Sasa, kama ukitaka kuja saa 3, watoto watakuwa wamelala. Lakini, bana, kuja mapema wakujue, maanake wanakujua wewe ni mjomba wao. Ako, taka kachencheka tu. Acho na mkate. Nampata lakini, ha? Pastor ameenda huduma. Amepimiwa miezi ngapi? Miezi 3 ndio akuje nyumbani. Eucha, okwa dada wa daika. Ndugu bwana siwe. Vile vile wanahangianaga ndugu wakitoka safari. Kwenda kwa hata ingine imeru. Kwani kuna nini? Sasa ndugu hakuwa na haraka, ani mtumishi wa Mungu. Katoa ile nini, kaipangusa pangusa hapo, kavaa nguo ingine. Chai chingi chako, hai? Hai? Kindo mburire leo unga. Oh, pole. Ndugu alikuwa amekuja maziwa yake, akapika chai yake, akakunywa. Message ikaingia. Navia chai dime. Kumbe ziko nyingi. Navya daika, ndrede buhanga, wafunga kudaika. Sasa unajua mwanamke hajajua kwamba message imerudishwa. Bwana anasoma Biblia yake, akunywa chai yake, amepika, mama amelala hapo ndani, ametapika. Akili ina ring, sasa nitamwambiaje bwana? Hodi, Bwana asifiwe dada. Ha? Hayo ndugu, hai Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Hai karibu ndugu, hai karibu, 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 karibu. Hai, dada kwani ameenda? Eh? Hai, ameniandikia message kwamba anatapika, nimemletea dawa. Oh. Dawa iko wapi? Eh? Yangu. Kwani une ndio dadoka mkongota nsemani? Dada. Dada. Eh? Ni bana. Kwa nani amerudisha message? Eh? Huyu ndio arudisha message? Eh? Hai. Hai, basi nilombe ndugu. Nende kanara. Hai, kunywa chai ndugu. Bwana asifiwe sana. Kakunywa chai akaenda. Dada ni vipi? Hai. Sasa ni shetani, si shetani. Hata sasa dezerelo barazeni seketangaza. Sasa haina shida. Hii ni baraka dada. Sasa ujipange. Eh?
Bwana asifiwe sana. Ujipange tulee mtoto. Maana mimi sikuwa natarajia kwa hii miaka, nilikuwa nataka nijitenge kwa miaka 3 hii ndio huyu apate nursery, lakini sasa tutajipanga tena. Ai, si nini na mimi sina shida. Najuaje ni mawe iko kwa tumbo? Tutangoja hizo miezi 9 vile Bwana anasema. Haya, inasema na kurudisha ni wewe mwenyewe. Kuna mambo mengine huwezi kuipapapapapa, unanielewa? Mpaka kuna mtumishi mmoja ananifurahishaga sana, jiite mkutano. Nafikiri umeelewa mchungaji, umemuelewa. Jiite nini? Mkutano. Kabla hujafanya jambo, wewe mwenyewe ujiite mkutano, uweke tiki. Ukisikia no no, wacha. Sasa hapa Biblia inasema wakapigana vita, lakini wao wakashindwa na nini? Na vita. Sasa waokovu wanashindwa na vita, wanashindwa na vita za boma zao, wanashindwa na vita za ndoa zao, kwa sababu wao bado hawajaingiana na huyu Mungu na wakaweka maagano na Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanaenda mbinguni lakini hawana maagano na Mungu. Ukisoma Biblia Isaya pale inasema kwamba waliweka mapatano na kifo na waliweka maagano na kifo, wakaweka mapatano na nini? Na kuzimu. Sio, mnanielewa? Ni mambo iliyo katika siri kubwa sana. Na ndiposa unakuta wale watu waliweka maagano na kuzimu, wakati wanakufa ile mili yao inatumiwaga na shetani. Ndio inakujaga kusema ye kuta ng'ombe ya choko. Sio, unanielewa? Nilikuwa tunaingia kwa kupekua mambo ya Mungu. Unaona Musa alipokufa, malaika walikuja na shetani akakuja akitaka ule mwili ubaki kwa shetani, shetani awe akiutumi au akijitoaga kama Musa na watu watoe sadaka. Sio kama unanielewa hapo? Mpambanuzi. Shetani alikuwa anataka mwili wa Musa, unanipata? Ili kukifikia wakati siku ile Musa alikufa, watu wakienda kuimba kufanya inaitwa nini, makumbusho, ile roho ya Musa ingezungumza na ule mwili wa Musa, shetani angeutumia hata kukuja katika ule mkutano. Mumanye ni Musa. Umepata kitu hapo? Halo? Hiyo ni kitu iko ndani sana. Ninakurudisha sasa kwa kwetu. Ndio unaona katika ukoo wanasema kama kwa mfano inyomu venu, seme venu mwa machi kwa mfano. Unanipata? Wakati wamefanya inaitwa makumbusho, ile ukoo yote, si mnaenda mnachinjiwa ng'ombe na mtaimba, sisi ni wabeni mwana. Ile roho ya yule mzee, manake yeye aliweka maagano na kuzimu, ile roho itakuja na hata itazungumza na hata itatumia mtu atakayetabiri mambo ya ile ukoo. Ha? Ha? Niwanyita hawe. Ha? Umeshika wewe? Na hapo mami Eh? Ah ah. Bado. Sasa nakurudisha nyuma. Unanipata? Nakurudisha nyuma. Kama ukoo wenu ni wa Beni Mwangangi. Kwa hiyo wamekutana hiyo ukoo, na hiyo ukoo kuna mganga aliyekuwa pale na alikufa sasa ile roho inarukaga katika ile ukoo, unanipata? Na wakienda kwa maombi, kwa sababu yale madhabahu haijavunjwa, hawajawahi kukataa hii madhabahu ya Beni Mwangangi hatuitaki, tunataka madhabahu ya Yesu. Hawa wanasema ni wa Yesu, lakini bado pande hii katika yale madhabahu bado inazungumza. Na wakienda kwa maombi, vile hii kitu inatesa watu, wakienda kwa maombi, katika maombi yale, ile roho ya ile ukoo itatangulia pale na itatabiri, mkutane ukoo mzima, muue ng'ombe. Eh? Unafikiri ng'ombe mnalisha nani? Mnalisha yule yule mzee. Unanipata? Na ndiposa unakuta saa hii wale watu ambao wanafuata sana kuvunjiwa madhabahu bila kufundishwa neno la Mungu, hakuna siku watatoka pale. Kwanza mkienda kuvunja ina revenge, maana hakuna mtu anapiga somo yake. We nyina wa Makinyura igwa niwanyita hao, eh. Unanipata? Na ndiposa unakuta kama ni shida ile ya mansolo katika ile ukoo, maanake mahali kuna madhabahu lazima kuwe na mansolo, hawakosi. Lazima kuwe na wazimu, lazima kuwe na chizi, lazima kuwe na hao unaoona hata ni machizi. Si ati mtu hajasoma, ni mtu amesoma na kuna kila kitu. Kama mwingine, wakati nilikuwa nafanya mkutano ile tulikuwa tumeenda kufanya huko sehemu za Roma, mtu ako na passport, ako na engineer technician wa meli, lakini hataki kazi, na si ati hana, yani haitwi kazi. Amekuja mpaka na gari ya serikali imekuja kuchukuliwa nyumbani vile alipita, lakini anasema bado sijafikia wakati wa kufanya kazi, bado nifikirie, ngoja nifikirie kwanza. Unanipata? Yale madhabahu haitaki ufanye kazi, yale madhabahu haitaki ubarikiwe, yale madhabahu haitaki ununue gari, yale madhabahu haitaki ujenge nyumba ya tiles. Unanipata? Niliendaga mahali, ndio nataka niwaambie hii mambo ya madhabahu vile nafundisha mwelewe. Ila yani mahali kama hapa kulitekwa nyara, ukinunua bado hii nini stima zilikuwa hazijaingia. Yale madhabahu walipochimba kiwanja wakajenga nyumba, ikastuka ikaingia chini kwa chini, ikatoka kwa kijana ya kwanza, ikatoka kwa mama, ikaingia kwa kijana ya kwanza, ikapita kwa kijana ya pili amejenga, ikapita kwa kijana ya tatu, ikapita kwa kijana ya nne. Watu wamejenga, walikuwa wanafanya kazi Mombasa. Unanipata? Ukiwakisha taa hii za chemni, unamaliza saa 1 na nusu, unasikia napiga bomu pum. Weka bani ya simu, simu wakati watu halo wanokaso mbele yako ya dua ya barwa. Ha? Ha? Wale niwaeleze kama Mungu mwelewe. Na ndio kama unatafuta Mungu, tafute Mungu na kweli, si ati mchezo. Mizimu haitaki taa. Umejenga nyumba ya maana, tiles umejenga kama Mombasa, atakuwa wa kuoshea vyombo pale kwa nyumba unaoshea juu juu. Lakini mizimu haitaki taa. Ukiwakisha ukimaliza saa 1 inakupimia 1 hour and a half.
Chemuni taka. Kama hujakula shauri yako, wakisha mshumaa. Na hivyo natulia kidogo, inashuka, inaenda chini kwa chini, inafika kwa mriwa wako. Kama pengine watainu sasa, hiyo ndio wameweka chakula kwa meza tayari, dakika kidogo rusa tele, kwisha. Dakika kidogo napigana ai ni hapo ya viaka, dakika kidogo kwa mamake teke. Nawaambia nyinyi mazagazaga zenu ndizo hizi. Siku ile nilisema ninaenda huko, choo ilibebwa ya mamake ikatolewa kama kutoka hapa, ikapigwa nini mabati ikatupwa kama pale chini. Umepata? Sasa hapa hawa watu vitu zilivyokuwa zinafanyika, si kwamba hawakuokoka, wameokoka sana, ni wazee wa kanisa, ni washuhuda, ni watenda kazi wa Mungu, lakini kuna kitu ambacho Mungu akiangalia anakuta hii kitu si yangu na siwezi nikakutana na wewe tukaenda pamoja na wewe mbinguni. Tunaona Waisraeli walipoenda wakaangalia, wakasema wacha tutume tu watu wachache, wale ni watu wadogo. Lakini Biblia inasema nini? Walipofika roho zao zikawa kama maji, wakakimbizwa. Kwa nini tunakimbizwa na wachawi? Hawatuogopi? Halo. Kwa nini wachawi wanatufukuza? Kwa nini waganga wanatufuata hata wanatudai? Mwingine alienda kwa mganga hajalipa, anakuja kukudai. Maana huna nguvu ya Mungu. Anakuambia dada, hukuwa na mimba, nilikupatia dawa yangu umepata mimba. Tulilipa. Huyo Yesu wako hana kazi. Sijui. Ha? Sasa watu walienda kwa mazagazaga, walipotoka kwa mazagazaga wakiwa wamekosana na Mungu, si ndio sasa wakarudi kanisa? Sasa Bwana anasema hapa kwamba walikosana na Mungu, walitenda dhambi. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kawaambia, unaona huduma hii, unapoona watu wanaenda wanateseka, wanaenda hawafiki vile Mungu anataka, hawa watu wanatoka katika mpango wa Mungu, wanaenda kwa waganga wao, na hata wakifanyiwa muujiza hapa, wanaenda kuinua mganga wake. Ha? Hawataki kuinua Mungu, maana ile mbingu ndio unaona. Siku moja nilikuwa nafundisha tena, nakumbuka, ndio unaona kuna mtumishi mmoja mimi namjua vizuri, mzee wa kanisa, mhubiri mzuri sana, lakini yale madhabahu yake ya zamani hajavunja. Ndio unasikia wanasema hai ndugu kama nikusia msalabani. Unapata? Anatumia yale madhabahu ya zamani ya kufuga. Shashekelea kile ndani na leo asubuhi yenje ipeleke mfugo bado kona kama ni kukamua anakamua, kuna mahali wanamwaga maziwa, ndege wakunywe, nyuki. Nini tortoise waje wakunywe mchana, nyuki nini. Na akirudi jioni anaangalia, anaona yes, kina nyani wamekula. Na huku kanisani amen, amen. Lakini yale madhabahu zake bado hajamaliza. Na ikifika Disemba anaitisha wazee wa kanisa na wadada wa kanisa, anasema chikuchikusa wa mchele mchele na mawe isipite na mawe. Na yule ndugu anajua kuchinja vizuri na kugawanya vizuri, hata watu wapate amani. Ndugu, licheni Bwana wako. Bwana amesema hivi. Ile nalalaga ukiu kama inapita 150,000 ya Bwagiloki. Ile madhabahu zake zile za zamani za kuchunga Ndio ime uli. Lakini kwa sababu watu wengi wa Mungu hawajajua na hawaelewi, wanafikiri ni madhabahu ya Mungu inafanya wanaenda kushukuru kwa miungu zake. Tutakuta kina dada na beke na beke beke dada. Oni hilo ng'ombe hivi. Mira. Hao na ng'ombe ya 150,000 imewekwa chini ya kuinua ile madhabahu ya kuchunga, na hakuna siku utaona ile mbuzi ati imeumwa na nini na kupe ikakufa, ziko hivi. Na ukirudi nyuma sasa, utaka kujua hizo madhabahu, tunasikia ameria ameria. Kurudi nyuma, mwenye anachunga hizo ng'ombe ni Mansoni, na akisimama hivi anajua zile ng'ombe hata kama ni 300 kwa majina, ha? Hata ikipiga nduru hata mwenye ah, woni mwakida ameshaijua. Na huyo ndio amekonektiwa na ile boma, na huyo akiwa wakati ule kulikuwa kuna kujaga waizi, akilala hivi niki niki mwabakora niki ye oh mwacha na ndana mwacha na ndana oh. Chanyo mwacha badadu mlikonya bada jemo didima bere bere nwa naona bantu badadu bacha nanda kwa hivyo ni hao unajua naulizwa na mzee mwenye boma kama connection ziko sawa sawa. Naona weka tafeta wa lala wanalala dakika kidogo ini macha na mafumu ye manyas nwa nabona alikwabeloda bele haya ta abasha bandana nabenga bona bamafumu bantu mfunga. Sasa yule mzee unajua kuna ile connection zake. Huyu akitingishwa ile kikapu imepiga alarm. Mwabona bana benu. Hai. Vaimbili ni Vaikamba. Vakavi ni Vamasai. Tanuveke ndiko ndani ni Vaikamba. Na vavikona mafumu ni Vamasai. Oh. Tababya chakwani. Babya cha mzee. Kwambie ni mwanya. Oh, sawa sawa sawa. To to. Sasa narudi. Sasa si yule alikuwa anaamka. Unajua wachungaji hawako yule ndio signal. Sasa si wengine wamelala. Okay bwana. Okay mama. Okay mama, bukeni. Tafamilo. Leuka. Haraka haraka. Sasa kwenye nyumba. Kila mtu asokote tumbako. Kiraiko. Mkishafuta, mkishamaliza, mzime moto yote na mlale. Uboni basi, wakikuja watakuja wakute hiyo area yote ni kungu huyu ni moshi tupu, ama watakuta moto inawaka, watapitia kama huko Mwatate. Unanipata sasa? Sasa najua wewe unanipata vizuri. Sasa yale madhabahu hiyo saa hii watu bado wako nayo, na unasikia Mungu anasema walienda kupiga vita. Watu wa Mungu wanaenda kupigana na shetani, lakini shetani anawarudia kwa sababu wao bado wako na maagano na shetani. Tunasema Bwana asifiwe, ndio, lakini bado kuna kitu kinazungumza katika maisha yetu.
Hebu endelea hapo chini.
Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Ehe. Ehe.
Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Ehe.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Ehe.
Haya, inuka uwatakase watu, ukaseme, jitakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anajibu mwanadamu kwamba kuna vitu ambavyo mko navyo ambavyo vitu hivyo haviwezi kumfurahisha Mungu, na Mungu anasema haiwezekani kutembea pamoja na Mungu, lazima muondoe kitu ambacho muko nacho ambacho hakimtaki Mungu hakitaki. Haleluya. Na ukisoma hapo mbele ukiangalia Mungu anazungumza na watu, anazungumza na Waisraeli, lakini wanaambiwa lazima muondoe. Kama mkiondoa basi nitakuwa pamoja nanyi, kama hamtaondoa mmelaniwa. Sasa ndipo unaona kanisa limekuwa na ugumu kwa sababu watu walienda kwa waganga, wakaenda wakachukua mapete, wakaenda wakachukua mikufu, wakaenda wakachukua sijui nini, wakajua kwamba huo ndio Mungu wa kuweza kuleta msaada. Lakini hapa Mungu anajitokeza anasema kwamba vitu hivi ambavyo mko navyo ndio vinawafanya hata wachawi wakiwaroga mnarogeka. Halo. Piuniva na tariminia piuniva antapenfolai. Na kwanza siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kama mtu wa Mungu hawezi kurogeka, kwa nini wewe unarogeka eh? Kwa nini wewe unarogwa na mchawi? Lazima inaonekana kuna kitu ambacho ni cha huko cha wachawi uko nacho, ndio Mungu hawezi kukuponya, ndio Mungu hawezi kukubariki. Maana Mungu anasema hapa, anasema nini? Mpaka wakalia wakasema, afadhali hatungeokoka. Kwa sababu gani? Unadharau wokovu mzuri namna hii? Afadhali hatungeokoka, tungekaa huko huko kwa waganga, kwa maana waganga wanatufuatia, wanatuangamiza, wachawi wanatufuata, wanatoa watoto wetu mimba, wachawi wanatufuata, wanaua waume zetu, wachawi wanatufuata, wanaua mabibi zetu, wachawi wanatufuata, wanatufilisisha. Lakini Bwana anasema nini? Endelea hapo.
Basi asubuhi mtaletwa karibu nami kabila kwa kabila, kisha itakuwa ya kwamba kabila ile atakayoitwaa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile atakayoitwaa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile atakayoitwaa Bwana itakaribia mtu kwa mtu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona ukoo ha? Ikaanza ikaletwa ukoo. Kuna madhabahu za ukoo na kuna madhabahu za jamii. Haleluya! Kuna madhabahu ya babu yako aliweka maagano na mkaja mkazaliwa ndani yake. Biblia inasema kwamba wakaanza hiyo, ikaja kwa jamii ha? Na ikaja kwa familia.
Madhabahu yale haikupatikana. Tunavuja madhabahu za babu yako na kumbe madhabahu za babu yako haziko. Eh? Tunavunja za jamii za baba yako, tunavunja za babu yako wa kwanza haziko, tunavunja za baba yako kumbe haziko. Sasa Bwana anasema nini? Mtu kwa mtu ni wewe, hata si babu yako. Madhabahu za babu yako tumevunja, zimeisha, sasa zimebaki zako. Ulienda ukafanya maagano na mganga, ndio inafanya shida iko kwa nyumba yako, eh? Ulienda ukafanya maagano na mwanamke kwamba mtaoana na hamkuoana, eh? Mlikatana chale mkarambana damu, hamkuoana. Hii ndio inakutesa, eh? Ndio hata ukipambana uombe Mungu namna gani, Mungu anashuka anakuambia ondoa hii. Waisraeli waliambiwa, walizunguka, ikawa sasa ni mtu kwa mtu, mtu mmoja kwa mmoja, one in one. One in one ilipatikana nini? Hebu soma hapo sasa, eh? Eh?
Tena itakuwa kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana na kwa sababu ametenda upumbavu katika Israeli.
Hapo Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta saa hii nilikuwa nikikaa na nikitafakari na nikiita Mungu na Mungu akanipatia maono mazito. Na ndiposa unakuta watu wengi wa Mungu, watu wengi waliofanya huduma ya Mungu, watu wengi ambao walijulikana na Mungu, wakajulikana na watu kwamba ni watu wa Mungu, lakini hebu fuatia sasa nyayo zake, ha? Kama ni mashamba, kumbe mashamba yalikuwa ni ya wizi. Kama hata ni nini ilikuwa chini ya nini, huyu mtu atakapokufa vitu zote zinazidi. Hata kama ni babu yako alikuwa na mambo kama haya, ndio unakuta huyu mtu anakufa leo, ng'ombe zinaanza kukufa, didi didi didi, mbuzi oh, imejinyonga. Hai, huyu mzee ameenda na vitu zake. Hai, huyu mama, hai, huyu dada amemaliza, ameenda na vitu zake, hakutaka awachie mtu. Bwana sasa, siku moja nilikuwa nahubiri Mombasa, ndugu amebarikiwa, sasa anataka kwenda nyumbani. Kuamka asubuhi, alipoenda kufika mahali vitu zilikuwa ziko, kwani ziko sofa seti zote, TV, kila kitu imechomeka, na hata jirani hakusikia, hakunukiwa na moshi. Unanipata? Hapa Biblia inasema wazi, hii kitu ulicho nacho tutazika, hata vile uko nazo tutazika. Sasa maisha ya mwanadamu ni wewe mwenyewe utafakari, ujiite mkutano wewe mwenyewe. Haleluya! Bwana anasema mwenyewe yule atakayepatikana na hiyo kitu afanye nini? Ha? Ha? Afanye nini? Angamizwe. Na ndipo tunakuta saa hii watu wa Mungu, mtu anaombewa hapo ndio anazidi kwenda chini. Haya jamani, hata tuchukue maombi ya kufunga na kuomba, ndio mumemaliza siku hiyo, ndio pressure itapanda na haishuki, na sukari imeshuka na haipandi. Huyu mtu ako na kitu cha watu, kitu kilichowekwa wakfu.
Amechanganya vitu zake na vya Mungu. Alafu kuna watu wamejitesa. Oh, nimetoa ng'ombe. Mchungaji kuja uone ng'ombe uibariki, lakini itakunywa maziwa hapa hapa. Haya, mchungaji anaenda naomba, Bwana bariki. Unajua umepatiana Mungu, hujapatiana mtumishi. Mtumishi ni shahidi tu. Unalea ng'ombe imenona, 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 imekuwa kamili, hata inatoa laki na kitu. Badala uipeleke sasa kanisani, utasikia mkutano, kuna mkutano kanisani. Haya, hakuna shida, nitatoa mboga. Kumbe mboga si ng'ombe yako, ni ng'ombe ile ya kanisani ya bwawa jama ga haitairosile, hata mkutano haitakuwa na watu wengi sana. Hata mimi mwenyewe shambani pale haitakuwa na watu wengi. Watu wametumiwa message, nyama tamu tamu hapa, kilo ni pesa kadhaa. Mchungaji kuja hivi, hai ndugu, hapa tukanaiche ni kilo 80. Unajua imetoka kilo 100 na kilo 170, maana ilikuwa ni moja. Sasa haikuwa na shida, mchungaji hana shida, si mkutano imepita imeisha. Malaika wa Bwana akafuata, hizi nyama zile nusu zake ulipeleka wapi? Zilifanya kazi ya Bwana. Haya, sawa. Ng'ombe zake zikaanza kukufa. Titi. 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 Ng'ombe za maziwa. Nini? Mpaka akawa hafugi chochote. Jamaa anarudi nyuma na kufunga na kufunga na kuomba. Bwana, sea. Ponya nini? Hai, ponya nini? Mtumishi wa Mungu akafunuliwa. Wale ndugu kwa wale ndio ki. Akalomba Bwana kwa ng'ombe na mara yafu. Ah, taya taya kitu hii. Mungu alinifunulia kitambo, singeniuliza ndugu. Kwa nini ulikula ng'ombe ya kanisa? Hai, ndugu, unajua siliona zile nyama zilitosha, alafu nikaona nipate kitu kidogo hata ya kununua dawa za ng'ombe hizi zingine ya mlisho. Hapo ndio umejimaliza. Sasa tafanya nini? Unatafuta ng'ombe. Patie Mungu. Ndio ng'ombe zako zisimame. Sasa watu wamezikwa na vitu tena wanakuchoma. Hata si mambo ya madhabahu za kina baba, ni wewe mwenyewe ulienda huko ukapata ukapewa pete, ukaambiwa hii usionyeshe mtu. Ulienda huko ukapewa kamba nyekundu ya kufungaga hapa ndani. Haya, atakutana na watu hivi, haya sawa. No. Sasa hiyo ndio kitu sahihi kinatesa wanadamu. Hawa ni Waisraeli, hawa ni watu waliookoka, ndio wanateseka. Wanaita Mungu na Mungu ashuki. Mungu anashuka na kaa pale mbali. Ambia ondoa hii. Ndio tutembee pamoja nao. Sasa mpendwa, ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakulazimisha kutoa kitu kilichotoa wako. Ni wewe mwenyewe ukubaliane na Mungu. Kisha kubaliana na Mungu, utembee pamoja na Mungu. Sikukuu imekaribia, mwaka mpya umekaribia. Ili mwaka ujao, mwaka ukuwe ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa baraka, mwaka wa kupelekwa mbele, mwaka wa kuinuliwa. Wale ambao hawana watoto, Bwana awapatie mapacha, natabiri mapacha. Wale watu mambo yao yaliyokuwa imefika mwisho, Bwana afungue mlango. Kuna mambo yaliyofichika, milango ya shaba ikapasuliwe, upate baraka zako, ili Mungu ajulikane kwamba ni Mungu anayejibu maombi. Maombi yale ambayo haijajibiwa, ambayo ilikamatwa, mkuu wa anga aliyekamata, aliyetumwa, wacha akamatwe na Uletewe habari zako mpya kwa ajili ya mwaka mpya. Na Bwana atubariki. Mama, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako mtakatifu. Wacha Mungu kaweze kujidhihirisha kwa nyumba za watu wako. Ninakuinua hata wale ambao walitumana arafa zao kwamba niweze kuwainua mbele zako mchana wa leo. Bwana, ukashuke Kitale, ukashuke Busia, ukashuke Kisii kwa ajili ya watu wako. Ninakuinua mtakatifu, hata wale walio wagonjwa mahospitalini, ninatuma neno la uponyaji, ninatuma neno la afya katika maisha yao. Bwana Yesu, ninakuheshimu hata walimaika antabini, watu wako wanapotoka hapa kwenda manyumbani, Bwana ukawasaidie na ukawaongoze. Baba, nakupatia heshima kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Omba kwa ajili ya dhabihu yako